Hii kauli ya kwamba je, Yesu Kristo ni mkombozi wa ulimwengu mzima au Israeli pekee? Kabla ya yote, mpendwa katika Kristo, ningependa kukuhusisha na kuambia maandiko matakatifu ya kwamba kuanzia leo ujue ukweli kabisa ya kwamba pasipo Yesu Kristo huwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Pasipo Yesu Kristo huwezi ukaurithi ufalme wa Mungu. Lakini sasa, je, kupitia kauli yangu ninayoisema mimi ndivyo ulivyo ukweli ama ni kinyume na kadiri ya maandiko yako? Kinyume na kadiri ya maandiko ya Mungu? Sasa hebu tuiangalie maandiko yanasemaje. Cha kwanza ningependa kuhusisha, kuna andiko tuanzie kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 18 hadi mstari wa 21. Tuone maandiko yanasemaje. Sura ya kwanza kitabu cha Mathayo aya ya kwanza hadi ya 20, aya ya 18 hadi ya 21. Neno la Mungu linasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa hapa tunaupata ukweli kwamba kumbe Yesu Kristo amekuja kuwaokoa wanadamu. Tukiendelea katika mstari huu wa 22 anasema hivi: hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba na atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi, mpatanishi baina yetu sisi pamoja na Mungu, Mungu pamoja nasi ndiye Yesu Kristo mwenyewe. Huu nabii ulikuja ukatimia pale Yesu Kristo alivyozaliwa. Baada ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, ndicho kipindi chenyewe cha kuweza kutambua ya kwamba sasa mkombozi wa ulimwengu amepatikana, ambaye ndiye Yesu Kristo mwenyewe, ambaye ndiye yeye mwenyewe anakuja kujidhibitisha na kusema ya kwamba mimi ndiye njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kupitia kwangu. Basi je, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 unasema nini? Tuyaulize maandiko matakatifu kuhusu kauli ya je, Yesu Kristo ni mkombozi wa ulimwengu mzima au ni Israeli pekee? Hapa ndipo tutaupata ukweli. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12 unasema hivi, neno la Mungu linasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Kwanza huu ni uhakika, hakuna wokovu kutoka sehemu yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, isipokuwa nani huyo? Tukianzia mstari wa 11, tuanzie mstari wa 8, ndipo neno la Mungu linasema hivi, Matendo ya Mitume 4 kuanzia mstari wa 8 nasema hivi: ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlisulubishwa na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nao limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Huyu ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ukae ukijua ya kwamba Yesu Kristo ni mkombozi wa ulimwengu. Habari na neno lililotajwa hapa, na hapa tumepata habari na neno linasema juu ya habari za Israeli. Sasa hebu twende, je, Israeli ni yupi hasa? Mwisraeli anayehesabika kwa kadiri ya maandiko matakatifu kutoka katika uzao wa Ibrahimu Ni yule tu anayetenda kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu. Twende kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 27. Mathayo sura ya 11 mstari wa 27 unasema hivi. Akasema, tuanzie mstari wa 25, Mathayo 11. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Mwana ndiye yupi? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu anatueleza hizo habari njema. Amepewa mamlaka yote duniani. Sasa je, kama habari tulizozipata tumezipata na tumeona neno linatajwa Israeli. Israeli ni yupi? Unabii wa maandiko matakatifu, uzao wa Ibrahimu, Israeli. Israeli, Mwisraeli kwa kadiri ya maandiko matakatifu atakayekombolewa ni yule mwanadamu yeyote, aidha kutoka katika taifa tofauti ama kutoka katika taifa la Israeli, ambaye ndiye atakayeurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tuweze kwenda kwenye ukweli wa moja kwa moja, maana huu ukweli mtu hawezi akaamini, maana neno la Mungu linasema ya kwamba tafsiri na muktadha wa maandiko matakatifu si kadiri anavyopenda mwanadamu. Najua mpendwa katika Bwana utakuwa bado haujaelewa, au kama umeelewa basi bado haujawa na uhakika zaidi. Twende katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 tuanzie mstari wa 19. Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yesu Kristo anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kuna dini nyingine hawabatizwi kabisa, lakini wanajiita ni wenye kumfuata Mungu. Sasa neno la Mungu linasemaje? Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Yesu Kristo anasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kama unajua kuyachunguza maandiko matakatifu, kuna wapo ndugu zangu, inawezekana ukawa baina ya hao ndugu zangu wanaosema ya kwamba baada ya uzao wa Yesu Kristo, baada ya Yesu Kristo kuna mwingine, kuna mtume mwingine aliyekuja. Lakini sasa Yesu Kristo hapa ameshaufunga mlango. Yeye mwenyewe anasema ya kwamba mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Basi kama angekuwepo ama lingekuwepo tarajio la uwepo wa mtume mwingine, basi hapa angetaja angalau hata neno ya kwamba mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata uwepo wa mtume atakayekuja. Mpendwa katika Bwana, tuweni tunayachunguza maandiko matakatifu. Siku za mwisho ndizo hizi. Unabii wa kitabu cha Danieli umeshakamilika. Unabii wa kitabu cha Danieli umetimia. Sasa je, Luka anasemaje? 1:31. Kitabu cha Luka kinasemaje? Sura ile ya kwanza mstari wa 31. Ndipo rafiki yangu utakapopata majibu ya moja kwa moja. Neno la Mungu linasema, Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Sasa ufalme wake hauna mwisho, na unapata habari nyingine, uwepo wa mtume huyu na huyu. Mara wengine wanakuja kwa kauli mbalimbali, tukiwa tunasema ya kwamba ulikuwepo umma wa nani. Sasa Yesu Kristo ametaja wapi ya kwamba kutakuwepo na umma huu? Itanibidi nijibu hili swali la je, Yesu Kristo ni mkombozi wa ulimwengu mzima au Israeli pekee? Ninapojibu hili swali, lakini pia tukumbuke kuna changamoto nyingi zinazotupata sisi kama wanadamu. Hebu tufate maandiko yanasemaje. Sasa tuendelee tukiwa tunaangalia Biblia iliyo hai siku zote inasemaje. Tuendelee katika kitabu cha, tuangalie tuyachunguze maandiko katika kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 21 na kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Tutakuwa na concept ya moja kwa moja inayosema nini? 4:12 inasema hivi: wala hakuna uokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Chini ya mbingu ni hapa duniani tulipo. Sasa mpendwa, hebu kuwa na uaminifu, ujue ya kwamba Yesu Kristo amekuja kuwakomboa wanadamu wote hapa duniani, kwa uthibitisho na uhakika wa kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Dunia si Israeli pekee. Tukisema habari za dunia ni uwepo wa mabara yote saba, ikiwemo Afrika, ukiwemo wewe ambaye siku nyingine huwa una muda mwingine yawezekana ukawa baina yao wale wanaolikataa neno la Mungu kweli, ya kwamba Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya kukomboa wanadamu wote. Mungu akubariki sana. Chukua hatua ukijua ya kuwa Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima, na mtu hawezi akaenda kwa Baba bila kupitia Yesu Kristo mwenyewe.